Haleluya. Tulikuwa tunazungumza juu ya mafuta. Hapo Kasembo, ubarikiwe sana. Nilikupigia simu, nilikuwa tu nimekumisi kipenzi, ila najua unajua. Haleluya. Kwa hiyo tulifundishana siku ya Jumanne kuhusu mafuta. Kwa nini tulizungumza mafuta? Kwa sababu Jumapili kesho kutwa tutakuwa tunapakwa miguu yetu mafuta. Kwa hiyo nikaona jambo ambalo linakwenda kufanyika, tusilichukulie kama ni jambo la kawaida, tusilichukulie kama ni kitu tu, kwamba ukishapakwa ni kama umepakwa tu mafuta unaojipaka nyumbani. Haya sio yale. Haleluya. Kwa hiyo tuna mafuta ya aina mbili, mafuta ya kiroho na mafuta ambayo ni kimiminika ambacho kimetoka kwenye madhabahu, ndio tutakayokupaka, ambayo yamenuizwa, yamezungumziwa kuhusu wewe. Haleluya. Kwa hiyo yale mafuta yanakwenda kuondoa tatizo kwenye maisha yako, na tunayo maandiko ambayo yanatupa sisi uhakika au assurance au umuhimu wa kukupaka wewe mafuta, na tunayo maandiko. Haleluya. Kwa hiyo hatutakupaka kwa sababu tumeamua kukupaka, na hii sio kwamba ni kila mara. Haleluya. Kwa sababu ni misheni maalum kwa ajili ya kukupaka mafuta. Haleluya. Nafikiri ukianza kuelewa hili fundisho utajua siku ukisikia mafuta utakimbia kuja mbio, kwa sababu kuna kitu Mungu anakwenda kuonekana kwenye maisha yako. Pale ambapo umekuwa huwezi chochote, kupitia mafuta Mungu anakwenda kukuwezesha, Mungu anakwenda kukuinua, Mungu anakwenda kufuta kila aina ya mzigo ambao ulikuwa umebebeshwa, ambao ulikuwa umebeba. Haleluya. Kupitia mafuta Mungu anakwenda kuondoa hayo mateso kwenye maisha yako. Tulipita sehemu mbalimbali, tukaona watu mbalimbali ambao walipakwa mafuta, lakini pia tukamwona hata Yesu mwenyewe alipakwa mafuta. Sasa kama Yesu mwenyewe alipakwa mafuta na akayazungumza mafuta, yeye mwenyewe akawapaka wanafunzi wake mafuta. Sasa sisi kwa nini tusiwapake watu mafuta? Kwa nini tunawapaka mafuta? Mafuta tukiangalia katika hali tu ya kawaida, usipopaka mafuta unajisikia kabisa mwili wako na ngozi yako havina ushirikiano. Haleluya. Yaani mng'ao unafifia. Uongo uongo. Sasa kama haya mafuta tu ya kawaida kwenye miili yetu yanakuwa yakikosekana kwenye ngozi, sisi tunapauka, ngozi inashirinki. Je, tukikosa haya mafuta ya upako inakuwaje kwenye maisha yetu? Haleluya. Kanisa lolote likiwa halina ushirika na mafuta, hilo sio kanisa. Lazima watu wake watakuwa hawana mng'ao, watakuwa wana mfubao. Hata kwenye maisha yao hawana ladha, hawana kibali. Tunaona hata kwenye chakula, kikikosa mafuta chakula kinakuwa hakieleweki. Haleluya. Sisi wamama tunajua, na wababa mkila chakula hakina mafuta siku hiyo lazima ugombane. Nimeacha hela, mbona chakula hakieleweki? Kumbe ni mafuta tu yamekosekana. Na sisi wamama tukikosa mafuta ya kuungia kitunguu, hatuoni kama kile chakula kitakuwa ni kizuri. Labda kama una tatizo la ugonjwa ambao umeambiwa usile mafuta. Haleluya. Lakini leo hata kama una ugonjwa ambao umeambiwa usile chakula cha mafuta, kupitia mafuta ambao tutakupaka Jumapili na kuambia uende ukale chakula. Tena tia mafuta ya kukutosha, kula chakula kizuri. Haleluya. Hatukuletwa kuwa watu wa shida, tumeletwa kuwa na raha, kuwa na amani.
Tuifurahie dunia ambayo Bwana ametuleta hapa. Haleluya.
Amen.
Leo kuna watu wanaandikiwa vyakula havitiwi hata chumvi, ladha. Hilo ni tatizo, usilichukulie poa.
Kubwa sana.
Leo Bwana yuko hapa, utakula chakula. Kuna jamaa mmoja akatoa ushuhuda tu, alitoka hapa amefundishwa somo, akasema wakati niko kwenye gari nafikiri Bwana alitaka afanyiwe practice hapo hapo, tumbo likauma, akapita hospitali, vipimo vinaonyesha na vidonda vya tumbo serious, hatakiwi kula vitu vya gesi, sijui maharage, akaanza kupangiwa vyakula. Hey, haleluya! Fundisho. Mtu ambaye ametulia, ana daftari, ana kalamu, ana Biblia, yaani yeye atakuwa na akili kuliko akili yetu ambao hatuna madaftari. Alikuwa akiandika, akarudi kwenye andiko, akasema kwenye kile kitabu cha waraka wa pili wa Yohana, nafikiri sura ya 2 na mstari wa 2, anasema mpenzi, naomba ufanikiwe na tena uwe na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo.
Amen. Amen. Ni waraka wa tatu wa Yohana ya kwanza wa kwanza mpaka mstari wa 3.
Watatu, sura ya 2, sura ya kwanza mstari wa
Mzee kwa Gayo mpenzi nimpendaye katika kweli. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo.
Sikiliza, ameanza na neno mpenzi.
Naam.
Yaani ni mapenzi mpaka yanamwagika.
Mpaka basi.
Yaani Paulo anamwambia Gayo kwamba mpenzi, naomba ufanikiwe katika afya, ufanikiwe na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo, ndivyo na afya yako ifanikiwe hivyo hivyo.
Amen.
Biashara yako ifanikiwe, maisha yako yafanikiwe, kazi yako ifanikiwe. Mpenzi, naomba ufanikiwe.
Yes.
Mafuta yanaleta mafanikio.
Amen.
Haleluya. Ukisoma kile kitabu cha Yakobo sura ya 5 mstari wa 14.
Yakobo sura 5 mstari wa 14 anasema, Biblia inasema, mtu wa kwenu amekuwa hawezi, na awaite wazee wa kanisa, nao wamwombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana.
Anasema
Na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule, na Bwana atamwinua, hata ikiwa amefanya dhambi atasamehewa.
Haleluya. Hilo neno la mwisho hilo ndio nilikuwa sijawahi kulisoma, leo nimelisoma.
Amen. Yes.
Hapo mwisho anasemaje?
Anasema na ikiwa hata amefanya dhambi
Mafuta yanafuta hadi dhambi.
atainuliwa.
Yaani unajua Mama Veda, hilo andiko hapo mwisho nilikuwa sijajua nguvu ya mafuta. Unajua kadri tunavyoongea na kadri tunavyoelekezana, kuna vitu tunaanza kuvielewa zaidi.
Amen.
Ndio maana tunaanza kuona umuhimu wa mafuta.
Amina.
Mafuta yana nguvu ya ajabu sana. Anasema mtu wa kwenu akiwa hawezi, na waite wazee, wakifika hapo wakuombee, wakisha kuombea wakupake mafuta.
Yes.
Haleluya. Baada ya kupakwa mafuta nini kinatokea? Anasema
Wampake mafuta kwa jina la Bwana,
wampake kwa jina la Bwana Yesu.
na kule kuomba kwa imani
Na kule kuomba kwa imani, wazee wakimaanisha, wakimwombea yule mgonjwa kwa imani,
kutamwokoa yule mgonjwa,
kutamuokoa yule mgonjwa.
na Bwana atamwinua.
Na Bwana ambaye ametajwa hapo Lazima ainuke.
Amen.
Haleluya. Na anaendelea kusema
Hata ikiwa amefanya dhambi
huyo mgonjwa hata kama angekuwa na dhambi kiasi gani, kwa sababu ya mafuta atafanyaje?
atasamehewa. Atasamehewa.
Atafanyaje?
Atasamehewa.
Nani anaweza kupinga mafuta kama mafuta yanaondoa dhambi?
Hakuna.
Wewe unamhukumuje mtu aliyepakwa mafuta? Haleluya.
Amen.
Hata ikiwa ametenda dhambi, huyo mtu atasamehewa.
Yes. Kabisa.
Hapo sio kuhani amempaka mafuta, wazee wa kanisa.
Yes.
Sikiliza nguvu ya Mungu inavyotembea kwenye mafuta, inapanda, inashuka, inaenda sawa sawa na renki ambazo tumeachiliwa na Mfalme Yesu.
Amen.
Sasa waza upakwe na nabii, si ni zaidi? Waza upakwe sasa na kuhani mkuu wa madhabahu hii, nini kitatokea kwenye maisha yetu? Kwa hiyo mafuta ni rahisi kupenya kwenye maisha yako.
Amen.
Utapata upenyo japo una magonjwa, lakini mafuta yakipita kwako yanaondoa tatizo.
Amen.
Nimependa sana hapa mzee Ndaro kwamba kumbe hata ukiwa na dhambi, kupitia mafuta dhambi zako zinasamehewa. Haleluya! Na ukumbuke ni mzee ndo alikuwa amewapaka, lakini unasamehewa dhambi.
Amen.
Usidharau nguvu ya Mungu. Usifute ili andiko wakati ni neno la Mungu lenye pumzi yake limetamka.
Yes.
Watumishi wengi wamelifuta ili andiko, eti watu wanapakwa tu mafuta. Sisi hatuna mazoea hayo, tunafanya kile Mungu alichotuelekeza ili watu wastawi, ili watu wainuke, ili watu uchumi wao ukue, ili watu wapate maendeleo.
Kwa wakati. Yes.
Wakienda kazini, ile taa yao iwake, nuru ya Kristo isimame kwenye maisha yako.
Amina.
Tunahitaji kupakwa mafuta.
Amen.
Hili ni andiko. Dini gani inakuzuia usipake mafuta? Mimi nimejipanga. Hao wanaopinga mafuta waniite mimi na Baba, tuende tuwaelekeze, maana ni maelekezo wamekosa. Haleluya!
Amina.
Na Mungu atusaidie sana. Yaani Mungu ni Isaya, pole, Isaya 10 mstari wa 27, ngasema upendo tena kidogo.
Isaya 10:27.
27.
Na inasema tena itakuwa katika siku hiyo,
Tena itakuwa katika siku hii,
mzigo wake utaondoka begani mwako
mzigo wako utaondoka mabegani mwako.
na nira yake shingoni mwako,
Na nira yako shingoni mwako,
nayo nira itaharibiwa
na hiyo nira itaharibiwa.
kwa sababu ya kutiwa mafuta.
Kwa sababu ya nini?
Kutiwa mafuta.
Haleluya!
Amen.
Sasa watu wanatembea na vifungo kwa sababu hawajatiwa mafuta. Ukitiwa mafuta, Biblia inasema nira inavunjika.
Amen.
Iwe nira ni kama ambazo zinafunga ng'ombe, zinawaelekeza wanakoelekea, lakini hiyo ukipakwa mafuta inavunjika. Kama umepigwa nira na shetani, waganga wa kienyeji, wachawi, kijijini kwenu umefungwa nira, kila siku unaota ndoto huko kijijini, lakini ukitiwa mafuta ile nira inaondoka kwenye mabega yako.
Amen.
Kuna watu umebebeshwa mizigo, mna nyota ya punda. Wewe sio punda katika jina la Yesu. Tumegundua siri kupitia mstari. Lazima tuvunje hizo nira kwa kutiwa nini?
Mafuta.
Haleluya.
Amen.
Sio tu mabegani, hadi shingoni. Ukikosa shingo, kichwa kinashikiliwa na nini? Chochote ambacho kimekufunga kama nira kinakwenda kuvunjika, na tutaivunja tu kwa kutiwa mafuta. Sio mimi nimesema, ni neno la Mungu limesema. Haleluya.
Amen.
Tutavunja nira, tutafungua vifungo ambavyo umefungwa.
Umefungwa uchumi wako. Unajua uchumi unaweza kufungwa. Unaweza kufungwa kwa maneno. Maneno ya kutamkiwa au maneno ya kujitamkia. Yaani usisahau hilo. Chochote ambacho unakiona kina hali ngumu kwenye maisha yako, eza kuna neno lilitoka la kutamkiwa au kuna neno lilitoka la wewe kujitamkia. Unaweza ukaniuliza ni vipi askofu, hilo neno linaweza likawa ni wewe mwenyewe umesema kwamba mwaka huu hata sielewi elewi, naona nyota nyota tu, sijui nitavukaje mwaka huu, naona hata upenyo siuoni. Tayari ni neno, mjumbe mwaminifu lazima kafunge, huwezi kupenya. Haleluya. Binti yangu kipenzi, asubuhi nimekuta message analia, mama, naona hapa hali mbaya, uchumi umeyumba, nahisi kama kufa kufa, yaani usiponipigia simu sijui itakuwaje. Sio tu hela, yaani hadi kanisa natamani nikimbie. Haleluya. Nikasema simpigii simu na kufa hafi. Kwanza nimalize ibada alafu nimrudie baadaye.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anasema hizo nira zitaondoka mabegani mwetu, shingoni mwetu.
Yes.
Kwa hiyo maneno yanaweza kusababisha kifungo. Haya ni maneno amenitumia mimi, lakini hujui wakati anatuma machozi yalikuwa yanamtoka, najua, namjua. Haleluya. Mapenzi. Watu wamekosa mapenzi. Hana baba, hana mama. Sisi ndio baba, sisi ndio mama. Usipompigia wiki mbili anakuwa kama kichaa. Haleluya. Kwa hiyo unaona ni mapenzi yanayosababisha asikie kama kuna kitu kimekosekana. Naomba Mungu atusaidie mapenzi ya Mungu yawe kwetu.
Amina.
Yakiwa kwetu hatutalia hivyo.
Amen.
Hatutahuzunika kiasi kwamba mpaka tunajidharau, tunasikia kama kufa.
Amina, amina.
Kifungo lazima afunguliwe hilo eneo kwa sababu tayari amejitamkia. Uko hapa unaweza ukajifunga. Tayari daktari taarifa amekupa ya kwamba una HIV, una dalili za kansa, una tatizo kwenye kizazi, huwezi kuzaa. Tayari mayai yako hakuna jinsi, haiwezekani kuzaa. Tayari pressure, tayari huzuni, tayari msongo wa mawazo, tayari unajilimbikia vitu vinaanza kuja hata ambavyo vilikuwa havijaja. Haleluya. Roho ya uchungu ukiingia unaanza kutengeneza dhambi. Ile dhambi inaweza ikaleta umauti. Kuna mtu unaweza ukawaza bora nife. Kama huyu binti nahisi yuko kwenye hali fulani sio nzuri, anaweza akajiua bure. Na mimi nipo. Sikubali. Haleluya. Ndio maana tuko hapa, kwa sababu kuna mahali tunatamani kutolewa. Huwezi kutoka peke yako. Ndio maana akasema heri wawili kuliko mmoja, maana watapata joto au watapata ijara njema. Yaani wawili. Kwa nini wawili? Ina maana mmoja akiwa dhaifu mwingine atamuinua. Mzee Veda akishindwa kuvuka jiwe, mama Veda amemshika mkono amemvukisha. Tayari Mungu anahusika. Ndio maana tunamhitaji kuhani ambaye atatamka kwa ajili ya maisha yetu, kwa ajili ya mwendo kwenye safari yetu, kwa ajili ya uchumi kuinuka tena. Kuna watu tayari mmeshajiwekea kamba ya kujiua. Haleluya. Imeanza kwenye mawazo, inatembea na wewe, roho ya mauti. Leo Bwana tuondolee huko katika jina la Yesu.
Amen.
Natamani maisha yetu yawe na mabadiliko.
Amen.
Una mtoto anaendesha bodaboda, tayari ile ni roho ya mauti anatembea nayo. Sijakusema mzee Kasembo, haleluya. Lakini ni roho ya mauti. Usipotamka, usipomwongelesha huyo mtoto wako katika ulimwengu wa roho, amini ya kwamba yawezekana.
Siongelee ubaya, tuwaombee familia zetu. Watoto waliokataa shule tayari wameshaona hiyo ndo biashara nzuri kwao, kwa sababu hawataki shule, wanataka shortcut. Kwa hiyo shortcut ni kuendesha bodaboda. Hata watoto wadogo, nimeona watoto wa kakaanga amekataa shule, anaendesha bodaboda. Juzi ameanguka, amechunika hii ngozi yote ya mguu, limebaki linyama hivi linawaka. Ashukuriwe Mungu hajavunjika. Tayari ni tatizo limeingia kwenye familia. Wazazi wamemwambia nenda shule, hataki. Asiyefunzwa na mamaye. Haleluya. Lakini sisi tunafunzwa nyumbani mwa Bwana, kwa sababu nyumbani mwa Bwana ndiko kwenye uzima, ndiko kwenye ukombozi wetu, ndiko ambako kuna maelekezo juu ya maisha yetu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Lazima tumsikilize Roho wa Mungu anasemaje. Kwa hiyo mafuta yanaweza kuondoa hata hicho kifungo ambacho ulijifunga kwa maneno yako. Nakumbuka kuna binti akasema, mimi nikiwa mkubwa sitaki kuolewa, nataka nimalize chuo, nipate kazi yangu, nijenge nyumba yangu, niwe na magari yangu, nizaapo katoto haka kamoja. Mimi ni shahidi, alikuwa rafiki yangu anaongea na mimi kipindi hicho hata bado sijamjua Mungu hivi. Haleluya. Yale maneno wakati nikiwa nahubiri ndo nikakumbuka yale maneno yule binti aliniambia. Amepata hivyo vyote, anaishi kifahari, lakini wakati umefika upweke umeingia kwake. Akilala kitandani baridi, anatamani bora niolewe sasa. Kila anayekutana naye, kwa sababu lile neno lilishakuwa mjumbe mwaminifu, linagonga na uzae mtoto mmoja, uwe na kwako na nyumba yako na maisha tayari umeshapewa, huruhusiwi kuolewa. Neno linaweka katazo. Haleluya! Leo tunaondoa hilo katazo katika jina la Yesu.
Amen.
Kupitia mafuta utakayopakwa, katazo litaondoka. Tuna watu wengi sana wamejifunga. Hapa ninapoongea kuna mtu ameshaelewa wapi amekwama, katazo gani lililosimama kwake. Haleluya.
Amen.
Dada amefika wakati umri unakimbia, baridi akiingia kitandani ana kila kitu, akifungua friji anaona kila anachokitaka.
Yes.
Mtoto yuko boarding, anatamani sauti ya mwanaume, anatamani afue nguo ya mwanaume, anatamani ampikie mwanaume.
Yes.
Wakati unafikaga, haleluya, huo wakati ukawa haupo.
Amen.
Neno katazo limesimama, maneno ya kujifunga wenyewe. Kwa hiyo wakati ule akahangaika sana. Kila mwanaume, wanaume kukufuata wapo, yaani wanaume, maana yeye hahudumiwi, yeye anahudumia kwa sababu ana hela kwa kweli.
Wengi.
Sasa hizo hela zikuoe, hizo hela sasa ndo zikupe hiyo raha unayoitaka. Hela sio kila kitu kwenye maisha yetu. Maisha yetu tunahitaji Mungu, tunahitaji amani, tunahitaji furaha.
Amen. Amen.
Hiyo ndio maisha ambayo Bwana anataka kwa mtu aliyempenda yeye.
Yes.
Tumtumaini Mungu peke yake, yeye ndio jibu la maisha yetu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amehangaika maskini, haleluya, mpaka siku nilipokutana naye nikamweleza, hii kumbe kweli yeye mwenyewe alisahau. Unaweza kujifunga ukasahau. Ashukuriwe Mungu kwa sababu mimi tayari nilishajua. Nikamwambia ndugu yangu, hilo tangazo inabidi tuliondoe. Tukishaliondoa, mafuta ya kuinue tena na mume aonekane akuoe. Haleluya. Wiki ya kwanza akaja, wiki ya pili akaja, wiki ya tatu tayari mume katokea, kaolewa na maisha yake huko. Haleluya. Mungu ambariki huko aliko, kwa sababu amefanyika kuwa darasa kwetu. Haleluya. Kwa hiyo tumejifunga sana, na Mungu leo atufungue katika jina la Yesu.
Yamkini shoga yangu pale ulijifunga ndugu yangu, lakini kwa sababu umetambua, Mungu akufungue katika jina la Yesu. Unaweza ukasema mimi Bwana nina mtoto mmoja natamani wa pili, upati. Kwa nini? Yawezekana una tangazo. Unajua hata daktari anaweza akasababisha tangazo kwako likakuwekea koma kuvuka kuendelea na maisha yako. Haleluya. Tangazo. Madaktari wanatuchanganya sana. Unaenda kwa dokta huyu unaambiwa damu chafu, una malaria. Unaenda kwa dokta mwingine anakuambia hauna malaria. Unaenda kwa mwingine unaambiwa una UTI. Ukienda kwa mwingine unaambiwa una UTI. Hebu tuulizane sisi tuliopo hapa, hili jambo si mnalijua? Tumeshaendaga kwa dokta huyu unaambiwa una UTI. Ukienda hospitali nyingine unaambiwa una UTI. Sasa tuulizane, hivi vipimo vinaongea ukweli au uongo? Alafu muelewe kwamba hatukatai madaktari, hatukatai vipimo, kwa sababu pia vimetusaidia kwa wakati fulani kujielewa kwamba we una grupu gani la damu, si vipimo? Kwa wakati fulani vimetusaidia sana, lakini ukishamjua Kristo kuna level lazima uame. Lazima ujue kuvunja maneno unayotamkiwa. Daktari anaweza kuambia labda umeathirika, nenda kwa daktari mwingine, unaweza ukashangaa unaambiwa negative. Sasa jiulize, yule aliyekuambia umeathirika amekuumiza kiasi gani? Ameleta kifo kwako, yani ameleta nini kwako? Haleluya. Taarifa. Kwa nini hivi vipimo vinatuchanganya? Hebu tumwangalie Mungu sasa. Yoyote ambaye umepitia kwenye hali ngumu, kwenye maumivu, kwenye majeraha yaliyoletwa na daktari, njoo tufute hiyo hati ya mashtaka, maana alishalipa deni letu. Alilipa deni letu
kwa gharama za mauti, msamaha wa dhambi tuliupata Kalvari.
Alilipa
deni letu kwa gharama za mauti, msamaha wa dhambi tuliupata Kalvari.
Haleluya!
Amen.
Tutafutiwa deni kwa gharama ya mauti. Yesu alishatufutia deni. Lazima tuamini hiyo kwamba hata hiyo hati ya mashtaka ulioshtakiwa na daktari kwamba damu yako ni chafu, anza kuibadilisha kuanzia sasa. Tutakapopakwa mafuta miguu, nira zitavunjika.
Amen.
Vifungo vitaachia. Aliyokamata uchumi wako ataachia. Aliyokamata hatua zako ataachia. Aliyoshikilia mwendo wako ataachia. Aliyokushikilia na kuweka uvivu kwenye maisha yako ataachia. Anayesababisha ulale na uchelewe kuamka ataachia. Anayesababisha upate usingizi ataachia kwa jina la Yesu. Kwa kutiwa mafuta ataachia. Mafuta. Hata uwe na dhambi kiasi gani, amesema kwa kutiwa mafuta dhambi zetu zitafutwa. Haleluya! Dhambi ikifutwa maana yake nini? Hata roho za kurithi zitafutwa. Mateso tunayopita nayo, roho za familia, mababu na mababu zitafutwa kwa kutiwa nini?
Mafuta.
Ashukuriwe Bwana. Haleluya! Mafuta yatatenda kazi.
Kitabu ni cha Isaya, usisahau. Tena itakuwa katika siku hiyo, mzigo wake utaondoka begani mwako,
Mzigo utaondoka begani mwako,
na nira yake shingoni mwako
na nira shingoni mwako Itaondoka.
itaondoka.
Nayo nira itaharibiwa.
Nayo nira itaharibiwa. Mwambie jirani yako itaharibiwa.
Itaharibiwa.
Chochote kilichokushikilia kitafanyaje?
Kitaharibiwa.
Chochote kilichokukamata kitafanyaje?
Kitaharibiwa.
Chochote kilichokuganda kitafanyaje? Hiyo roho ya umaskini itafanyaje? Roho ya kudharaulika itafanyaje?
Itaharibiwa. Itaharibiwa.
Roho ya kujiona mdhaifu itafanyaje?
Itaharibiwa.
Itaharibiwa.
Ndiyo.
Lazima tuelewe.
Kwa kutiwa mafuta.
Kwa kutiwa mafuta kila kitu kitaharibiwa. Haleluya.
Amen.
Mchungaji mmoja kutoka Kenya, Mungu ambariki, akanitumia message akasema, nilikuwa sielewi mafuta. Mimi mwenyewe nilikuwa napinga mafuta, lakini nimekufuatilia online. Mungu awabariki walioweka online, maana leo kuna watu wamefunguliwa kwa sababu ya online. Haleluya.
Amen.
Amenifuatilia ibada mwanzo mwisho, akasema ise, naomba kuongea na wewe yani leo sasa jioni nikiwa nimemaliza mfungo wangu, yeye hapo akiwa kwenye mfungo. Haleluya. Kwa sababu gani? Alikuwa haelewi. Kuna watu mmefungwa kwa sababu hamjui maandiko, hamlijui neno. Yesu asingejua neno, maana shetani alimfuata akamwambia imeandikwa, jitupe chini na malaika zake watakudaka. Haleluya. Naye akasema imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako.
Mungu wako.
Wajanja hawa wachawi wanajua maandiko. Makanisani kuna wahubiri waongo wanayajua maandiko. Lazima tugundue imeandikwa. Shetani alisema na yeye imeandikwa. Alisoma wapi kwenye Biblia? Haleluya. Kwa hiyo na sisi lazima tujue, tusikose kuzigundua hila za Ibilisi. Mahali utamdaka ni pale ambapo atapotosha maandiko. Anasema yule mwanamke alikuwa kahaba, alikuwa muuni, akaja amevaa nguo zake za ukahaba, akaja miguuni pa Yesu, akaanza kumdondoshea machozi yule mwanamke yule, anza kushtuka. Haleluya. Mwambie haijaandikwa hivyo, imeandikwa hivi. Unatupotosha kanisa. Haleluya. Utawatambua kwa nini? Kwa matunda yao. Matunda yao ni yapi? Ni hilo neno analokupa analigeuza kwa akili zake, yaani analipeleka kwa yeye anavyotaka. Hilo sio neno la Mungu. Neno la Mungu nyoosha.
Yes.
Amesema kwa kutiwa mafuta nira itavunjika, vifungo vitaondolewa na watu watainuka, magonjwa yataponywa kwa kupakwa nini? Mafuta.
Mafuta.
Kazi yako itafanyika kwa sababu umepakwa mafuta. Utarudi kwenye kiti chako cha heshima kwa sababu umepakwa mafuta. Basi ndio iwe ndio. Msibadilishiwe maneno na ujanja wao watumishi wamekaa wahubiri sungura. Leo tunawapiga kwa jina la Yesu. Mafuta tutapakwa, tutaondolewa vifungo kwa jina la Yesu.
Amen.
Matendo 10:38 anasema maandiko yapo.
38. Amen. Anasema habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye.
Haleluya.
Amen.
Ukiwa na mafuta ya Roho Mtakatifu, Mungu anakuwa pamoja na wewe.
Ndio. Amen.
Na unaweza kufanya mambo mbalimbali. Yesu alizunguka huku na kule, akaponya magonjwa ya watu.
Kwa nini? Kwa sababu ya yale mafuta. Hasingeliweza kufanya yote haya bila mafuta.
Yes.
Mimi mwenyewe ninaongea hapa, nguvu inayonifanya niongee ni mafuta. Bila mafuta huwezi. Ningeshamaliza ujumbe na nimeshasahau tulichoongea. Na wauliza kila saa hivi tulifikia wapi? Tunaongea nini tena? Lakini ukiwa na Roho Mtakatifu, ulipoweka koma, yeye anaendeleza.
Amen, amen.
Haleluya. Yesu akasimama akasema, Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kupitia Luka 4:18. Kwa nini? Kwa sababu amepakwa mafuta. Bila mafuta huwezi kuwa jasiri. Bila mafuta huwezi kuwa na nguvu ya kutamka jambo.
Ndio. Luka.
Mafuta yanakufanya uwe na relationship na Mungu,
Amen.
ukaribu kwa kupakwa nini?
Ndio. Mafuta.
Mafuta.
4:18. Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu,
Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu,
kwa maana amenitia mafuta.
kwa
Amenitia mafuta.
maana au kwa sababu amenitia mafuta.
Ndio.
Kumbe, weka koma tu hapo dakika moja.
Yes.
Kumbe Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu kwa sababu ya mafuta.
Ndio.
Kumbe Roho hashuki kama hujatiwa mafuta. Mafuta yanakuwepo ndio Roho anashuka. Haleluya.
Amen.
Anasema Roho ya Bwana Mungu i juu yangu kwa sababu amenitia mafuta.
Roho ya Bwana Mungu yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema.
Kuhubiri nani? Kwa hiyo mafuta yanaondoa nini?
Maskini habari njema.
Kwa nini unabaki kwenye umaskini? Hatujapakwa mafuta, hatujatiwa mafuta, hatuna ladha. Umaskini umekuwa sehemu yetu kwa sababu hatujatiwa mafuta. Mafuta yakiwa juu yako, umaskini unakimbia. Haleluya.
Amen.
Natamani Jumapili ifike niwekwe mafuta kwenye miguu yangu, na Baba yupo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amewahi kwa sababu ya nini? Mafuta.
Mafuta. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao.
Mafuta hayo. Hata ukiwa mfungwa, umefungwa uchumi wako, umefungwa kazi yako, umefungwa maisha yako, umefungwa na roho za kurithi, magonjwa kila kona, Roho wa Bwana akiwa juu yako na mafuta yakiwa juu yako, na kuambia vyote vinakimbia. Gereza linakuachia, unakuwa huru.
Kabisa.
Maana Bwana akikuweka huru, unakuwa huru kweli kweli. Uongo Zakaria? Unakuwa nini? Huru kweli kweli.
Yes. Na vipofu kupata kuona tena.
Haleluya. Kuna watu wanatembea kama vipofu, hawaoni. Yaani unapita kwenye fursa yako, iko hapo, lakini uioni, wewe ni kipofu. Ukitiwa mafuta utaona mahali hazina yako ilipo na moyo wako ndipo ulipo. Utaona kwamba siwezi kubarikiwa bila kumtolea Mungu. Tumesema ni mwaka wa kuelezana wazi. Hizi baraka zote tunazoongea bila kuambatanisha na sadaka huwezi kuona. Haleluya. Na vipofu kupata kuona tena. Mafuta tukipakwa. Kama ulikuwa hauoni kwamba hapa naibiwa, na kuambia utaona.
Yes.
Tuliona ushuhuda ule wa Jumapili iliyoisha. Yule kijana anasema alikuwa anatuzulumu yule ambaye aliwaingiza kazini. Katika mshahara wake anakata tena na yeye 5% kwenye ule mshahara. Kwa hiyo walikuwa wanapigwa na bosi, wanakuja kupigwa na supervisor wao pesa. Kwa hiyo pesa wanaochukua ni ndogo sana. Haleluya. Aliposikia kwenye redio Kwamba njoo, yuko Yesu anayeondoa tatizo, haijalishi una tatizo gani. Akajua hapa nina tatizo, akawahi kwenye hii madhabahu, Bwana akamfungua.
Yes.
Alipomfungua akaacha kazi. Bosi anauliza, unajua mafuta yakafika mpaka kwa bosi. Anaonekana wa thamani tena. Alikuwa anaonekana kama mtu wa kawaida. Ghafla lugha ikabadilika, ghafla mtazamo ukabadilika, ghafla bosi akagundua, mbona simuoni Zakaria hapa, yuko wapi? Akasema ameacha kazi. Kwa nini ameacha kazi? Oh, unajua ye mwenyewe tu kaondoka. Nipe namba zake. Kijana yuko madhabahuni, ameshafanywa deliverance 4, ametulia hapa, ameacha kazi, amekataa, analala hapa.
Yes.
Akasema acha nilale kwanza hapa ili niondoe lile shombo nililokuwa nateseka bila mpangilio. Naamka saa 10 ya usiku nafanyia kazi nauli tu, nimechoka. Huyo ndio Mungu anamtaka. Kuamua maamuzi sahihi, sio bora maamuzi, maamuzi sahihi.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Akasema hapana, nakaa hapa madhabahuni. Bosi anamtafuta, anampigia, vipi, uko wapi? Niko huku Kimara Temboni Saranga. Wapi? Kanisani. Akamwambia kilichokuondoa kazini ni nini? Kijana akamweka wazi bosi, bwana, fungu unalotupa wewe bado na supervisor nakata, hatufanyi kazi yoyote, tunafanya kazi ya nauli. Natoka saa 10 za usiku nyumbani, narudi saa 5 za usiku nyumbani. Hakuna faida naopata kwenye kazi yako, na bado na madeni kibao. Bosi akasema haraka sana, haraka, njoo kazini haraka, na kuhitaji. Haleluya. Tayari Bwana ametenda.
Yes.
Akaondoka akatuaga Jumapili, uliona tukamwombea, kaenda kazini. Yuko Mungu, wewe hujajua, yuko Mungu. Yuko Mungu asiyeshindwa. Yuko Mungu anayetenda mambo makuu, atatenda na kwako. Haleluya.
Amen.
Anasema hata wafungwa ukitiwa mafuta, popote ulipofungwa unafunguliwa. Haleluya. Ehe.
Kuacha huru waliosetwa.
Kuacha huru waliosetwa.
Ndiyo.
Ehe.
Na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
Haleluya.
Amen.
Na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Yule kijana, mwaka wa Bwana uliokubalika ulikuwa ni ule aliojikana mwenyewe nafsi yake, akaamua kurarua mavazi yake, akaja kwenye madhabahu akakaa zile siku, tayari muujiza ukatendeka kwenye maisha yake.
Amen.
Naomba Mungu iwe kwako katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya. Tuliona hata wafalme wanapakwa mafuta.
Kabisa.
Unajua, unaweza ukaona kama mchezo fulani hivi. Huu sio mchezo. Kama mfalme tu anapakwa mafuta ili awe mfalme, wewe ni nani? Hivi unajua hizi taarifa tunazozisoma, ukirudi nyumbani, ukirudia tena, kuna kitu kipya kinaingia. Kwa sababu gani? Nikawa naitazama ile kwenye ile Samueli wa kwanza 10, wakati Sauli amepakwa mafuta na Samueli akaambiwa, utakapotoka hapa utakutana na wanaume watatu wamebeba mikate mitatu, watakupa mikate miwili. Yaani mafuta yanakufanya wewe watu wakatae wao wakupe wewe, kwa sababu wale wako watatu walitakiwa wampe hata mkate mmoja, lakini walitoa mikate hii. Kwa nini? Mafuta. Ili ujue ya kwamba Bwana amekupaka mafuta, utakapotoka leo hii utakutana. Ndio maana tunapotamka habari za mafuta, tunaposema ukitoka kupakwa mafuta, hautakuwa na level ile ile, hautakaa kwenye Kiti kile kile, hautakaa kwenye mshahara ule ule, hautakaa hapo ulipo tu umeshikiliwa. Utainuka upya, utashangaa mwendo wako hautakuwa wa kawaida.
Yes.
Mafuta. Hakuwa nabii yule, lakini mafuta yakampa level ya juu sana ambao hata ye mwenyewe hakujua.
Kabisa.
Level ya juu yakampatanisha. Akasema utakutana na manabii wanatoka mahali pa juu wakitabiri, alafu na wewe utatabiri pamoja nao.
Ndio.
Na kuambia mafuta yatawashangaza wote wanaokufahamu kwamba wewe ni chaumbea, watakuta mdomo wako umekamatwa saa zote, kwa sababu Bwana atakufunga mdomo wako wa umbea, utajikuta unaongelea habari za Mungu tu.
Amina.
Lazima Bwana akushangaze, haiwezekani. Sauli akaanza kutabiri na wale manabii mpaka watu wote wanaomjua Sauli wakasema huyu, haleluya. Kwanza wale wa kwanza akasema watakueleza habari ya punda unaowatafuta wamepatikana. Yaani chochote ambacho kilikuwa kigumu kwako utaanza kukiona chepesi, maana Mungu atakuinulia watu wa kukuelekeza njia.
Amen.
Hii biashara yako sasa hivi unavyofanya, watu hatuendi hivi. Siku hizi tumebadilisha mtazamo, tunafanyaga hivi. Haleluya. Kwa hiyo Mungu atakusaidia hapo utoke uliposhikiliwa, uliponatishwa. Haleluya. Na tutajikuta tunasafiri pamoja na Mungu.
Amen.
Haleluya. Usijidharau. Anasema baada ya kumiminiwa tu yale mafuta, anasema utakutana na manabii na wewe utatabiri.
Yes.
Alafu cha ajabu ambacho hakuelekezwa, kuna vingine hata hujaelekezwa, mafuta yatakuelekeza. Alipofika nyumbani, babake mdogo anamuuliza, vipi ulivyokutana na Samueli? Si anajua yule mzee kwamba Samueli ukikutana naye, nabii ukikutana naye hakosi cha kukuambia. Haleluya. Maana yule babake mdogo alijua kuna kitu huyu anacho, nyota ile inawaka, huyu mtu mafuta yameanza kumbadilisha, taarifa zinaingia kwa watu masikioni mwao. Wakamuuliza, kwani alikuambiaje? Hakumwambia chochote, akasema hapa nimeambiwa tu wale punda unaowatafuta wamekwisha nini onekana. Kwa nini hakumwambia habari ya ufalme? Mungu alifunga kinywa chake. Kuna vitu ukiupakwa mafuta unaweza kuzungumza na vingine hautavizungumza.
Yes.
Haleluya. Tunampenda Mungu kwa sababu anatufundisha kila saa, kila dakika. Walipakwa nini? Mafuta wafalme. Alafu ndipo wakainuka, wakawa watu wakuu kwenye maisha yao. Haleluya.
Yes. Yes.
Wafalme wa kwanza mstari wa kwanza 39.
Wafalme wa kwanza sura ya kwanza
Mstari wa 39.
Biblia inasema
Na Sadoki kuhani
Na Sadoki kuhani
akatwaa ile pembe ya mafuta
akatoa ile pembe ya mafuta katika hema, akamtia Sulemani yale mafuta,
katika hema, akamtia Suleiman yale mafuta. Nao wakapiga panda,
nao wakapiga panda, na watu wote wakasema, Mfalme Sulemani na aishi.
na watu wote wakasema, Mfalme Suleiman na aishi.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Asife mfalme.
Amina kabisa.
Mafuta, wafalme walipakwa mafuta.
Yes. Amen.
Sasa nani azuie tusipakwe mafuta? Walipakwa mafuta kwa nini? Na kwa nini Sulemani alikuwa na nguvu ya tofauti? Mafuta yake yalikuwa ya tofauti, yalitoka kwenye madhabahu, tena ni mafuta ya pembe, ndio akapakwa nani?
Hallelujah. Yeah. Hey.
Sulemani. Akawa mfalme mwenye nguvu kuliko wafalme wote, akawa tajiri kuliko matajiri wote, akawa na historia kuliko wafalme wengine wote.
Amina kabisa. Amen. Wote.
Yeye na baba yake Daudi walikuwa ni watu hatari sana.
Hallelujah. Amen.
Kumbe kuna mafuta ukipakwa, taarifa zako hazitafutika. Hata ukiondoka kwenye ulimwengu huu, bado taarifa zako zitatamkwa.
Yeah. Amen.
Haleluya.
Amina.
Taarifa zitatamkwa kama yule mwanamke aliyomfuta Yesu kwa machozi yake, akamfuta Yesu kwa nywele zake, akampaka mafuta kichwani pake.
Amen. Amen.
Yule mwanamke akapata favor. Taarifa zake zinahubiriwa hata leo ninazihubiri.
Amen.
Haleluya. Kuna favor ukiwa na mafuta.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Sulemani akatishia.
Yes.
Hata Daudi ukisoma ile 16 mstari wa 13 unaona alipopakwa yale mafuta na Samueli, jambo la tofauti likatokea. Mnaweza kuwa wengi kwenye familia yenu, lakini wewe Bwana akawa amekuchagua, amekupaka mafuta kwa ajili ya kuokoa taifa lako, familia yako, nchi yako, upate kibali kwa Bwana kwa ajili ya kuwasaidia wale ambao wamekwama pale walipo.
Amen. Yeah. Amen.
Ni mafuta.
Amina kabisa.
Haleluya. Yaani naongea mpaka
Amen.
Amen.
naongea sijui naongeaje. Haleluya. Yaani natamani muelewe sana.
Amen. Amina.
Yaani mjae. Yaani siku ukilisikia ili somo linahubiriwa mahali, yaani wewe tayari umeshafika mbele kabla mhubiri hajamaliza. Umeshaelewa.
Amen.
Haleluya.
Amina kabisa.
Mafuta.
Yeah.
Biblia inasema Daudi alipotokea tu, yaani Samueli alipomuona hivi, pamoja na wale wengine pia walikuwa na level ya kuwa walikuwa na level ya kuwa viongozi. Unajua kwenye ukoo kuna watu ukimwangalia hivi unajua huyu ndio jembe la familia, kumbe yani yeye ndo uaga, hata familia ina shida, yeye hela zake ni zake tu. Alafu yule ambaye hata ukimwangalia uzani, yeye ndo anatunza familia.
Amen.
Yaani alime, avune, auze dagaa, arudi hivi ndo alishe familia yake.
I say.
Lakini mwenye pesa ametulia baridi. Mimi nakumbuka kuna tajiri mmoja Arusha, tajiri kwa mara ya kwanza ndipo nilijua matajiri waangalie na utajiri wao. Yule tajiri siku amekufa hivi, unajua pale Uhuru Road Arusha ana magorofa 5, magorofa ya ngazi 6 6. Uhuru Road ndo mjini pale Arusha. Alafu magorofa yake watu wa madini wote wamekodi kwake. Yaani ule mtaa wote ni watu wa madini tu na ni magorofa yake. Siku amekufa, watu walikimbia kijijini, nyumba ilijengwa kwa siku 3. Maana hakuna nyumba, ni viduku vya nyumba. Nyumba ya bati ya tope kwao kijijini, lakini mjini ana magorofa mangapi? Usitamani mali ya watu. Muombe Mungu akupe ya kwako. Wewe angalie magari yamepaki kama yani anapumua tu hivi. Yaangalie tu. Usitamani. Mwambie Bwana, natamani unipe vya kwangu ambavyo ni vya kudumu. Haleluya. Wenzenu wanateseka, hawana raha mchana wala usiku. Ukifika usiku wenzenu wanalala chini. Jua, mbu, baridi, haruhusiwi kujifunika. Mwingine analala kwenye jeneza, wewe unamuona ni mtu barabarani, kumbe ni marehemu anatembea. Nani bora? Si bora Yesu? Haleluya. Mmoja akauliza, jamani, hii Bikira Maria na Yesu nani wa kuabudiwa? Mbona mjibu? Bikira Maria na Yesu nani wa kuabudiwa, wa kutukuzwa? Si moja na moja ni mbili. Watu wanasema ni 11. Yaani vitu viko wazi, lakini adui anafunga hivi. Kama kweli vile Hatuabudu ni mfano. Mfano wa nini? Usiabudu chochote, iwe mfano wa mbingu wala wa ardhi, iwe mfano wa kitu chochote, usikiabudu.
Kabisa.
Niabuduni mimi katika roho na kweli. Ni neno. Ondoa fangasi hizo za kijinga. Haleluya. Bikira Maria anasherekewa ulimwenguni kuliko Mungu. Yaani watu wangemwabudu Yesu kama Bikira Maria, na kuambia ulimwengu ungekuwa hivi. Leo Waarabu wanaokoka huko, Yesu amewatokea. Sisi tumelala usingizi kwamba tunaye Yesu. Umelala na Biblia pembeni, umefungua hivi pa, nitakapofungua ndio hapo hapo pa. Acha kujidanganya wewe, hiyo ni Biblia tu. Neno likae kwa wingi ndani yenu. Sio neno Biblia ukalifungua hivi ulale na kuambia na unabakwa na jini maaba, na asubuhi Biblia inakuangalia hivi na lile andiko lilolifungua linakuona. Haleluya! Mwambie jirani tubadilike, tusome neno likae kwa wingi ndani yetu. Yaani jini maaba ni noma. Yaani umesali salamu Maria zote, umesali rozari hata mara 12, lakini bado jini maaba hili hapa. Bwana tusaidie sana. Watu wanatembea barabarani, mtu linamkamata hadi barabarani. Haleluya. Tutoke huko kwa jina la Yesu. Yuko Yesu anayeondoa hayo majini maaba, ni madhabahuni tu. We njooni, sisi kazi yetu ni kuvua. Tutavua na kuambia na utakaa salama. Na ukiwa na jini maaba asilimia kubwa, we muulize mtu tu mwenye HIV, akwambia tu mimi na HIV, muulize usiku vipi, jamaa yupo? Atakwambia yupo. Linaleta ukimwi. Kuna watu hata bibi mbibi kabisa mpaka unajiuliza huyu mbibi ukimwi anautoa wapi? Jini maaba chezeni nayo tu, yafurahieni. Yanaharibu uchumi. Wewe mtu yoyote mwenye jini maaba ambaye tayari ana HIV, muulize biashara, muulize kazi, muulize maendeleo. Hakuna. Kwa nini? Linachukua uchumi. Sasa kama lijitu linakulala, alafu kwa nini lisikupe hela linachukua tena? Haleluya. Si bora hata likulala ukute hata milioni 5 imelala hapo chini. Tulinakutumia bure, alafu hamna faida, upumbavu mtupu. Tena uje tuling'oe kwa jina la Yesu. Tumechoka kuharibiwa familia. Tumechoka. Yenyewe akija tu analeta ukimwi na kuleta mtafaruku kwenye ndoa. Hakuna ndoa inaweza kuwa ndoa kama kuna mmoja wao anatembea na jini maaba. Lazima mtafaruku uwepo. Sasa hivyo vitu vina faida gani? Tena linanisikia mshenzi, uje kwangu nikuoneshe kazi. Haleluya. Ananisikia. Yaani nakwambia tukatae vitu vingine, vinawezekana. Vinawezekana. Usidanganyike tu, linakudanganya tu. Vitu vya sekunde moja tu, alafu likiondoka unarudi kwenye ufukara wako, huna lolote mbele wala nyuma. Mme akikuona anapunga pua, na mme kama analo na yeye mke akimuona, yaani kila mmoja mzungu wa nne kama kawaida. Ndoa tupone. Ndoa zina yako, jitahidi uje madhabahuni wewe, umlete mme wako wewe. Hata asipokuja yeye, ukija wewe mmeshakuwa mwili mmoja. Sisi tutaling'oa kwake kwa jina la Yesu. Yuko Mungu mtenda miujiza hapa, anaondoa tairo chini maaba. Kwa kupakwa mafuta maisha yetu yanainuka. Kwa kupakwa mafuta nyota yetu itainuka.
Yeah.
Kwa kupakwa mafuta nyota zetu zitarudishwa.
Amina.
Hakuna atakayeshika nyota yako ukipakwa mafuta.
Yes.
Wataachia, wataachia. Natembea, nyota yako iko kijijini, Tunaivuta kwa jina la Yesu. Mafuta tu. Haleluya. Yaani nimeipenda ile mzee Veda ile ya nani ya kwenu ya wazee. Yaani kwa kupakwa tu mafuta, hata ukiwa na dhambi zinasamehewa. Jesus Lord. Mungu asante kwa neno lako. Haleluya. Kwa kupakwa mafuta. Kwa hiyo mfalme akapakwa mafuta na mtumishi wa Mungu kuhani Sadoki, akawa mfalme juu ya Israeli. Israeli ikawa na nguvu kwa sababu ya mafuta yenye pembe yaliyotoka kwenye madhabahu. Mfalme akainuka, akawa na nguvu ya ajabu. Hata Mungu alipomtokea akamwambia, omba utakalo lolote nikupe. Akasema, sihitaji nyumba kwa sababu nitalala nyumba moja inanitosha. Sihitaji magari kwa sababu nitakaloendesha ni moja linanitosha. Sihitaji vitu kwa sababu vitu vipo tu. Sihitaji hizi ng'ombe zinanitosha na wanyama wa mifugo wananitosha. Ninachohitaji ni hekima na maarifa, kujua namna ya kutoka na kuingia kwa watu hawa wengi ambao umenipa. Huyo ndiye Mungu. Ukishapakwa mafuta, hiyo neema inashuka kwako. Utatembea kama simba jike, utatembea bila kuogopa, utalala usingizi kama mtoto mdogo. Kuna watu hawalali, wanalala mlangoni. Yaani kitu kifanya kocha ameshashtuka. Nini hicho? Nini hicho? Jamani, tunavamiwa. Hawana raha usiku na mchana. Nini shida? Huamini hata Mungu uliye naye. Alindaye afanya kazi bure kama Bwana asipoulinda mji. Mweke Mungu ulinzi wa Kristo kwenye maisha yako, utajikuta hautatetereka. Wengine wanawaza ajali, wewe unawaza kufika kwamba ninapeleka hii injili, nitahubiri nini? Kwenye gari unauliza mafunuo. Mungu anazungumza na wewe kwenye gari wakati watu wanawaza ajali. Haleluya. Uko kazini, watu wanawaza vitu vingi, wewe ile muda wa kula chakula dakika 2 lazima upate muda na Bwana. Huyo ndio Mungu. Haleluya. Mafuta yanayotoka madhabahuni yanaondoa vifungo mbalimbali. Haleluya. Daudi alichunga ng'ombe, alichunga mbuzi, alichunga kondoo, lakini baada ya kupakwa mafuta, alipotokea dubu, alipotokea simba, alimpokonya kinywani akamuua. Haikuwa nguvu ya kawaida, ni mafuta. Haikuwa nguvu ya kawaida, ni mafuta. Watu walipakwa mafuta. Yohana alipakwa mafuta tangu tumboni, akapeleka injili isivyo kawaida. Akasema, tazameni mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za ulimwengu. Hakuongea maneno hayo kama yeye Yohana, aliongea yale mafuta yakiwa na nguvu juu yake, yakatamka. Haleluya. Watu wanatazama kondoo yuko wapi? Wanamuona Yesu anakuja, ni mafuta. Anasema tubuni mkabatizwe, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Aliongea habari hizo akitamka kwa nguvu, akitenda kazi ya Mungu kwa ujasiri, akatengeneza njia ya Yesu kwa nguvu zote. Yesu alipokuja na yeye akatenda kazi yake. Haleluya. Mpaka Yohana amefungwa anauliza, nendeni mkamwambie yule mtu niliyombatiza siku ile Roho akashuka kwake, ni yeye au sio yeye? Maana nakuaje gerezani wakati najua ana uwezo wa kunitoa gerezani? Na Yesu alijua anaweza kumtoa, lakini tayari ameshakuja. Lazima Yohana aondoke, ampishe njia jamaa, ili sisi tuweze kuokolewa na kuinuka tena katika maisha yetu. Akasema, nendeni mkamwambie, vipofu wanaona, viwete wanatembea, maskini wanahubiriwa habari njema. Hiyo ndio taarifa mpelekeeni. Walipomfikishia taarifa, Yohana akanyamaza kimya.
Ukiwa na mafuta hutahojihoji sana. Neno likiingia kwako linagawanya. Haleluya. Kilicho cha kwako utachukua, kingine tuachie wengine. Haleluya. Iko neema kwenye madhabahu hii. Tutapakwa mafuta, tutamwona Mungu mahali hapa. Mafuta yana kazi kubwa sana, yanatenda kazi kwenye maisha yetu na tutamwona Mungu. Wafalme wa Kwanza 19:16.
19:16 Biblia inasema, na Yehu mwana wa Nimshi
Na Yehu mwana wa Nimshi mtie mafuta
mtie mafuta awe mfalme wa Israeli,
awe mfalme wa Israeli.
na Elisha mwana wa Shafati
Na Elisha mwana wa Shafati wa Abeli Mehola mtie mafuta awe nabii mahali pako.
wa Abeli Mehola mtie mafuta awe nabii mahali pako.
Haleluya. Yehu atiwe mafuta. Si kwamba hakukuwa na mfalme katika Israeli. Fikiria mfalme yupo, lakini kuna mtu Mungu amekuchagua. Kuna mtu ni meneja kwenye kampuni fulani, lakini hujui kwamba we ni meneja. Siku ukitiwa mafuta ndio utashangaa jinsi ambavyo unapandishwa daraja. Unashangaa tu yule meneja kapigwa chini, wewe unapandishwa unakalishwa kwenye hicho kiti. Maana yeye alikuwa hajui kama yeye ni mfalme. Amekaa zake na majemedari wenzie wanapiga story, haelewi. Kumbe kuna neno la kinabii liliwahi kutoka. Hata mimi leo ninayehubiri habari hizi niliwahi kutabiriwa mwaka 1998 na nabii mmoja, mtumishi wa Mungu ambaye amelala katika Bwana, akanitamkia akasema, we ni mtumishi mkubwa wa Mungu, vipofu wataona, viziwi watasikia, viwete watatembea, maskini watahubiriwa habari njema, lakini ishara itakayokuwa kwako ni moto. Ndio maana nikiusikiaga huu moto najua kuna moto kweli madhabahuni. Haleluya. Moto unawaka kwenye mwili wangu, hauunguzi, ni moto wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ukisikia hivyo, tamka lolote. Kipindi hicho nacheka kabisa, oh baba huyu, mimi nimekalia hichi kiti leo nitakuwa mtumishi kweli mimi? Na aka sauti. Bwana angalia sauti. Akamwambia Musa, utakwenda kuwaokoa watu wangu. Mimi na kigugumizi, utakwenda, kwani sikumuona ndugu yako Haruni? Ila wewe ndio utasema, na Haruni atakuwa nabii kwako, kwa sababu alijitetea. Hatutakiwi kubishana. Sauti hiyo hiyo Mungu anaitaka, italeta utukufu kwa Bwana. Watu wataokolewa kwa sauti hiyo. Leo nahubiri habari hizi kwa sauti hii hii. Haleluya. Kuna neema nyumbani mwa Bwana. Hakuna chochote kitakupata. Ukitiwa mafuta, maisha yako yanabadilika. Unabii unatoka kwa Eliya anasema umpake mafuta Yehu awe mfalme juu ya Israeli. Alafu Elisha mpake mafuta ya kuwa nabii. Alafu nabii huyu atakuwa mahali pako. Ina maana wewe utaondoka, nafasi yako atakaba yeye. 9:6.
Amen. Wafalme wa Kwanza 9:6. Bali mkigairi mkaacha kunifuata. Ni kweli,
Nakuletea maana nyingine kabisa.
haina shida. Wafalme wa Pili 9:6.
Haleluya. Yes.
Akainuka akaingia nyumbani,
Akainuka akaingia nyumbani.
naye akayamimina yale mafuta.
Apanda juu kidogo ilete maana na ladha ili nimalize hapo.
Akainuka akaingia nyumbani.
Rudi juu Kidogo yani.
Mstari wa 8.
Anza moja.
Nabii Elisha akamwita mmojawapo wa wana wa manabii,
Nabii Elisha akamwita mmojawapo wa wana wa manabii, akamwambia, jikaze viuno,
akamwambia, jikaze viuno, uchukue chupa hii ya mafuta
chukua chupa hii ya mafuta
mkononi mwako.
Haleluya.
Amen.
Yaani unajua ninachokipenda ni kwamba chukua hii chupa ya ladha ya mafuta mikononi mwako.
Amina, amina.
Chukua hii manto ya mafuta mikononi mwako. Chukua.
Yes.
Haleluya. Hii nuru ya mafuta mikononi mwako kwa ajili ya mtu.
Alafu jikaze viuno, uchukue chupa hii ya mafuta mkononi mwako, ukaende Ramoth Gileadi.
Uende mpaka Ramothi Gileadi.
Utakapofika huko, mtafute Yehu.
Utakapofika huko, mtafute, tafute Yehu.
Yehu.
Akusema watafute watu. Ni mtu mmoja tu ambaye Mungu anamtaka ampake mafuta kwa ajili ya kazi maalum. Hataki watu, anataka mtu mmoja ambaye ni wewe. Sema ni mimi.
Ni mimi.
Haleluya.
Mtafute Yehu mwana wa Yehoshafati mwana wa Nimshi, ukaingie ukamtoe miongoni mwa ndugu zake.
Sikiliza, pamoja na ana ndugu, pamoja na ana familia, lakini mtoe yeye kati ya ndugu zake.
Ndiyo.
Ni mtu mmoja.
Yes. Ukamchukue katika chumba cha ndani,
Alafu mchukue katika chumba cha ndani, kisha
kisha ukatwae ile chupa ya mafuta,
ukatwae ile chupa ya mafuta
ukayamimine juu ya kichwa chake, alafu kaseme, Bwana asema hivi, nimekutia mafuta
ukayamimine juu ya kichwa chake, alafu useme, Bwana hasema hivi, nimekutia mafuta
uwe mfalme juu ya Israeli.
uwe mfalme juu ya Israeli.
Alafu kisha ufunge mlango ukakimbie, wala usikawie.
Alafu kisha ufunge mlango, ukimbie, wala usikawie.
Amen, amen.
Haleluya. Kuna mafuta yana tofauti. Mafuta ya Yehu yalikuwa yana tofauti. Mafuta ya Yehu yalikuwa ni mafuta ya vita. Yaani yule jamaa, yale mafuta alivyowekwa hayakuwa kama ya Daudi.
Yeah.
Yale yalikuwa yana tofauti kabisa. Misheni yake ni kuua. Waliosimama kinyume na watu wa Mungu, yeye anaua. Waliosimama kwenye ufalme alafu anaabudu sanamu, anaua. Hatakiwi mtu yoyote ambaye anaabudu sanamu. Leo tungeingia kule wanakoabudu yule Bikira Maria, tungewaua wote. Haya mafuta ukipakwa, yaani ukikutwa tu pale umepiga magoti, panga.
Yes.
Haleluya. Ni Mungu.
Kabisa.
Mungu ni Mungu mwenye wivu. Yaani Mungu afananishi na chochote, yeye ana wivu automatic. Haleluya. Usifikiri ni mchezo. Fikiria Yehu amekaa katikati ya ndugu zake majemedari, wamekaa mlangoni wanapiga stori zao. Unabii ulitoka miaka imepita, mpaka Elia ameshatwaliwa, amebaki Elisha. Elisha ndio anakuja kutimiza hilo. Fikiria ni miaka mingapi Mungu alikuchagua, Mungu alikuweka hivyo ulivyo, Mungu akakutunza na umri wako, akakutengeneza, ukapata ugonjwa huko ili uje hapa utiwe mikono, upokee uponyaji, alafu yeye aingie akubadilishe, arudishe ile heshima yako, alafu akupe ile nguvu aliyotaka utembee nayo kwenye madhabahu.
Amen.
Yawezekana wewe ni nabii mkubwa hapa, ni wewe unamwangalia mwenzio, ni wewe nabii mkubwa hapa. Haleluya. Wewe ni mhubiri wa kimataifa, unajidharau. Hata watoto wako tu kuambia twendeni kanisani huwezi. Oh, sina nauli, gharama ni kubwa. Mbona hospitali ukiwapeleka mnakaa mnatumia hela nyingi kuliko nyumbani mwa Bwana. Hizo hela ambazo mnaunga nazo foleni, mnazoingia nazo kwa daktari, ugonjwa ukipimwa, ukununua dawa tu zenyewe ni 30,000.
Kumwona dokta ni 10,000 au 15 au 20. Hapo hujahudumiwa. Lakini kuja nyumbani mwa Bwana anayelinda afya ya watoto wako, afya yako, ndoa yako, uchumi wako, kazi yako, biashara yako, tunaona uzito wakati unalindwa na nguvu za Bwana kwa njia ya imani. Imani ni ipi? Imani sio na matendo si imekufa Isaya. Imani yenye matendo si inazaa. Mwanamke aliyotokwa damu angekaa ndani, si angeendelea kutokwa damu miaka yote 12, ingeongezeka hata 18 na angekufa. Lakini Bwana alipoamua maamuzi sahihi, alipofika kwa Yesu, uponyaji ulitokea.
Amen.
Ni maamuzi. Yeye amepiga story na majemedari wenzie, hana habari. Ghafla jamaa anafika pale, anamwambia nimetumwa kwako wewe jemedari. Yeye anaja, mimi tena jemedari? Mbona niko na majemedari? Mimi mwenyewe hapa ni mtu tu wa kawaida kama tulivyozoea. Mimi mwenyewe hapa yani ni shida tu. Yani umejitamkia mashida. Yani hata sijui nitakula nini leo. Yani tayari neno limesimama hapo, utakula nini leo? Yani mme wangu sasa hivi simuelewi. Unataka nani amuelewe kama wewe umuelewi? Eh? Yaani hii ndoa ni shida tu. Shida utaipata, umeshaitamkia shida. Hata yule baba wa watu alikuwa asikupe shida, tayari umeshaitamka. Huko atafanya tu chochote, tukio lolote likupe wewe shida. Hata la kuambiwa tu na rafiki yako ambalo yeye hajawahi kulifanya. Yaani tu basi mshtuko, mlipuko wa dunia ukukute wewe ufe. Haleluya. Naomba Mungu atuondolee hayo mawazo mapotofu katika jina la Yesu. Tujitamkie mema. Mimi jemedari. Akaambia wewe inuka hapo twende zetu. Akainuka. Wakafika ndani. Anashangaa na miminiwa mafuta. Wewe mfalme wa Israeli, hujui ya kuwa Bwana amekuchagua kuwa mfalme juu ya taifa lake Israeli? Yeye anashangaa shangaa, anashangaa kichupa kimefunguliwa, amemiminiwa mafuta. Jamaa akatoka mbio spidi, maana akisimama anasema ukikosa upanga wa Yehu, upanga wa Hazaeli utakukata.
Kabisa.
Ukikosa wa Hazaeli, upanga wa Elisha utakuua. Mungu mwenye hasira amesema. Angekaa pale hasira ya Bwana ingetokea hapo hapo, angemuua yule jamaa. Nabii alijua, akaambia kimbia. Alipokimbia akarudi zake Yehu, mafuta yanamiminika, watu wanashangaa. Kwani yule kichaa yule alikuwa anasema nini? Watu wa Mungu siku zote tunaonekanaga vichaa, wewe watu eleweki, maana message imewaka hivi, lazima tufikishe ujumbe. Ndio maana unasema labda huyu amalizi saa hizi unabii. Haleluya. Tunaonekana vichaa tu, lakini tumefikisha la Mungu.
Amen.
Haleluya. Na sitakuwa kichaa, ila nitakuwa kichaa kwa Yesu. Haleluya. Kwani Anasi aliambiwa amelewa wakati amejimimina kwa Bwana. Ukishakuwa na roho wa Bwana, ukiwa mwana maombi unakuwa kama mlevi tu saa zote. Yaani mtu tu akikuchekea vibaya anakuambia kwa jina la Yesu, baba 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 baba, mpaka watu wanakushangaa huyu vipi? Hawaelewi. Haleluya. Kumbe roho wa Bwana amefurika. Majemedari wanamuuliza vipi wewe? Akasema Bwana. Yaani wanamuita yule jamaa kichaa. Nilirudia sana hapo. Yaani yule nabii anaitwa kichaa. Ndo kichaa hivyo, kamaliza message. Yule kichaa bwana ananipa story hata sizielewi. Si unajua wavulana wakikaa sehemu moja hata sizielewi. Eti mimi ni mfalme kwa Israeli. Majemedari wakashtuka, umesema eti mimi ni mfalme, alafu amenipaka mafuta. Majemedari wakavua nguo zao, wakatandika chini, nguvu zikaanza kuwatawala majemedari. Tayari Mungu akitaka kukutumia anakuchagulia watu mapema. Haleluya. Kumbe wale ni wafuasi, yeye ndo bosi wao. Wametandika mavazi. Yeye anashangaa, wakati anashangaa wameshambeba juu kwa juu. Yeye mfalme, yeye mfalme, yeye mfalme. Ghafla badiliko likatokea. Wameshaleta farasi, wameingia juu ya farasi, twende kule, kuna mtu mmoja anatakiwa kuuliwa, Ahabu.
Za Mungu zinapita. Mimi nakwambia Mungu akikuchagua, mafuta hamna lolote, mafuta. Bila mafuta hupenyi ndugu yangu. Yaani waza tu ukikosa mafuta kwenye ngozi, ndivyo sasa ukaufu wa kiroho unavyokuwa. Sio, unanielewa? Ukaufu wa kiroho unavyokuwa. Yeye hakuwa na mafuta, lakini alipopakwa tu yale mafuta, badiliko ghafla likatokea. Nguvu za Mungu ghafla zikatokea. Kuna watu wamepakwa tangu tumboni. Yohana Mbatizaji na yule mtu anaitwa Samson, ndio watu niliwaona majemedari, na yule mtu anaitwa Gideoni. Wao walishateuliwa mapema kwamba nyinyi kazi yenu ni maalum tangu tumboni. Kitu cha kwanza ni uwe tu mnadhiri, usile kileo wala usinywe divai. Wewe unachotakiwa ni kufanya kile ambacho Bwana amekiweka. Haleluya! Tumetumwa katikati ya mbwa mwitu, hatukutumwa kwa watu wema. Hata Yesu hakukaa na wema. Haleluya! Ndio maana jamaa akaenda Timna kuoa mwanamke kule kwa Wafilisti, kwa sababu kazi yake kuu ni kujilipizia kisasi juu ya Wafilisti. Mungu ashuke anakutumia wewe kutimiza kazi yake. Umenielewa? Mafuta. Bila mafuta huwezi kutimiza kazi ya Mungu. Ondoka kama ulivyoingia. Lazima Mungu akutane na hitaji lako, na uzima itakuwa ni sehemu yako. Na ibada ya Jumapili ni ibada yako kwa wewe ulioingia leo, maana Bwana anakwenda kukupaka mafuta. Kuna mtu amepakwa mafuta ya sifa. Haleluya! Yaani Daudi akasema, waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, alafu kikombe kiko pembeni kimefurika. Mafuta yanaleta mafuriko ya msosi. Haleluya! Yaani upungukiwi, vitu vinafurika tu mezani. Ukihitaji kuku unakula chochote unachojisikia kula. Sijisikii kuku leo, natamani mnafu wa mchicha na nazi, utakula. Kwa nini? Kikombe kinafurika baada tu ya kupakwa mafuta kichwani. Anasema wanitia mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Kuna wema utafurika kwenye maisha yako. Kuna maisha yako yanakwenda kuhamishwa. Ulishawahi kuona tetemeko linavyotetemesha? Sasa kijijini kule ndio kutapigwa tetemeko. Unakwenda kutolewa kwenye ile mizimu ambako uliingizwa. Ulitoa pesa zako ukizani kwamba leo mimi Moshi siendi kwa sababu wana mitambiko. Wenyewe nendeni tu, lakini hela yangu mchango ni shingapi? Unaambiwa laki. Unatuma, tayari umeshaingia kwenye ile game. Hujaenda lakini upo kule jina lako. Wewe unafikiri? Ndio maana nasema connection ya adui na siri kubwa. Lazima msikose kuzijua hila zake. Wewe unaona sijaunganika kule, hela yako imeunganika. Haleluya. Kuna mtu anasema mimi, yani niliwahi kuendaga kwa mganga zamani. Ulienda, uliambiwa jina lako nani? Si ulitamka lile jina? Ulishawahi kwenda kulichukua kule? Nauliza, lile jina ulishaendaga kulichukua kule kwa mganga? Sasa siliko kule, linaendelea kupikwa. We uko hapa unafikiri uko salama. Tujiangalie. Je, niko salama? Maisha yangu yako sawa? Hivi nilivyo nimejitosheleza? Ndivyo nilitakiwa kuwa? Hivi mimi ndivyo nilitakiwa kuwa? Au ulitakiwa uwe kwenye farasi? Nafasi yako kuna mtu anakalia. Tutawashusha, tutapindua hivyo viti vyao, tutavigeuza na utakaa wewe.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Simama kwa miguu yako.